Nikaona mimi mwenyewe nikichangia haitatosha, nikatoa taarifa kwa marafiki zangu kule nakotoka hapa Ukonga Kivule, na kwa sababu kuna marafiki zangu wengi nilikuwa kiongozi wao, nikamshirikisha pia mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu Kumbilamoto Omari na wadau wengine hawa na viongozi. Kuna waheshimiwa madiwani hapa, kuna waheshimiwa wenye viti wa mitaa wako hapa na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo nikawaomba, nikaongea na mkurugenzi mkuu hapa Profesa Mseru kwamba leo tarehe 7 siku ya Jumamosi nitakuja mimi na marafiki zangu tuje angalau tuchangie damu. Moja ni kwamba ni kusupport ile ambayo wametumia kwa mzazi wangu, lakini pia na wale wengine wahitaji wote ambao wako katika hospitali. Bahati nzuri namshukuru Mungu kwamba viongozi hao na marafiki zangu wamekubali, na kama mnavyoona wamekuja hapa kwa wingi, tunao watu karibia 35. Na wameniambia wengine kwamba tupange siku nyingine ya mahususi, taarifa itoke kwa wingi ili waje washiriki kutoa. Kwa hiyo hili ndio ambalo tumekuja kufanya hapa. Na pia nitoe wito kwamba kwa kuwa kuna wengine ambao ni wanachama wa kuchangia damu mara kwa mara, na nawapongeza sana kwa hiyo tabia, kwa sababu kwa kweli kama ungekuwa hajachangia hata mzazi wangu hapa angepata shida, damu isingekuwepo hapa. Kwa wale wote ambao wana uwezo, wana afya, hata kama hujauguliwa, tujenge tabia ya kuja kuchangia damu, kwa sababu huwezi kujua nani ataugua leo na kesho. Na kuna mwingine anakuja hapa ameugua, anahitaji damu, lakini hana ndugu wa karibu wakati huo, au ana damu ambayo grupu lake lile ambayo anatakiwa wawekewe au aongezewe halipatikani kwa wakati huo. Lakini kama ipo kwenye benki ya damu hapa Muhimbili na hospitali zingine za mikoa na wilaya, itakuwa ni rahisi kupata huduma, na kwa hiyo inakuwa unaokoa maisha ya watu. Niwapongeze sana wale wote ambao wamekubali kuja kuchangia damu leo, na waendelee na tabia hiyo, na nafikiri watapewa utaratibu wa hospitali, na sio hapa tu Muhimbili, na maeneo mengine pia. Hili ni jambo kubwa, hii ni sadaka kubwa ya kuokoa uhai wa ndugu zetu.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Naibu Waziri wa Ujenzi kakangu Waitara kwa jambo jema ambalo alibuni la kutuongoza sisi na kuweza kuja kwa ajili ya swala la uchangiaji. Lakini nichukue fursa hii ya kuwashukuru madiwani ambao wameweza kujitolea pamoja na vijiji vya serikali za mitaa na wananchi wa kawaida na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kusapoti jambo hili ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri amelibuni. Na sisi kwa vile tunajihusisha na society, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya damu hapa, na mimi bahati ni memba katika hiyo hospitali, na Mheshimiwa Waziri sisi tukushukuru kwa hilo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote tujaribu kuja kujitolea damu, kwa sababu hii kama alivyosema naibu waziri ni sadaka, na naibu waziri ametoka Tarime lakini akasema apambane aweze kuja Dar es Salaam na sisi akatushirikisha, tukasema tuje tumuunge.
Na kwa mahitaji kama ulivyoniuliza, mahitaji ni makubwa, na ndio maana binafsi tumefurahi hata tulipopata taarifa kwamba naibu waziri yupo tayari pamoja na wenzake kuja kuchangia damu. Tuliona ni jambo jema kwa sababu Watanzania ni wengi ambao wanahitaji damu, na wanahitaji damu ni kwa sababu wamepungukiwa damu, na damu hiyo pia tunaenda kuipata kwa sisi Watanzania ambao tumejaliwa afya njema na miili yetu ina damu ya kutosha. Na nipende kumshukuru naibu waziri Waitara ambaye ameweza kuorganize wakazi wa Ilala ambao wameweza kujitokeza hapa na kuweza kuchangia damu. Tunaamini kupitia waliokuja kuchangia damu siku ya leo, kuna Watanzania wengi sana ambao wataenda kupata uponyaji kupitia damu hiyo ambayo wameitoa. Kwa hiyo nipende kusisitiza kwamba kila siku tunahitaji damu. Leo hii hapa wamejitokeza zaidi ya wachangiaji 50, lakini Muhimbili tu peke yake, Upanga na Mloganzila kwa siku tunatumia zaidi ya chupa 120, 150. Kwa hiyo utaona bado tunahitaji watu wengi. Kwa hiyo hata wale wanaotusikia leo, basi tuige mfano mzuri wa naibu waziri kuona kwamba kuna uhitaji na kuweza kujitolea ili siku nyingine basi tuweze kutokomeza vifo ambavyo vinaweza vikasababisha na uhaba wa damu, wakati wa Tanzania tuko wengi na tunaweza tukachangia damu na kuokoa maisha ya wale wote wenye upungufu wa tiba damu.
Mwamko naona watu wa Ukonga wana mwamko kwa sababu tumekuja Costa nzima, kwa maana kwamba watu wamepata taarifa kwa muda wa siku moja, lakini wamejitokeza sana.
Leo hii niko hapa kwenye hospitali hii kwa ajili ya kutoa damu. Nachangia damu kama alivyoweza kunipa taarifa waziri Waitara, maana tukiwa kijana wawe wengi waje watoe damu. Basi nikajiona mimi ni mmoja wapo na kilo 106. Kwa nini nisitoe damu? Acha leo nikawe ndo wa kwanza tena kuwa wa kwanza kuchangia damu. Wewe unaoniangalia na unaonitazama, ni wakati wako na wewe sasa kuja kutoa damu, kumchangia yoyote, sio mpaka ndugu yako aumwe. Ni hayo machache tu.